Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa sasa unaanza kunichokoza na vitu vingine. Mimi nawapongeza waandaaji, wameweka mapambo ambayo yana rangi ya Simba. So yana rangi nyekundu na nyeupe. Sasa hii muhimu sana iende kwenye habari.
Sawa. Mheshimiwa, umezungumzia Simba na za kesho, na lolote la kuzungumzia kuhusiana na hilo? Wanaweza wakafanya chochote kesho, kupata angalau pointi 3 nyingine.
Jambo la kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wamesafiri salama na wamefika salama, wamefanya kazi nzuri dhidi ya US Gendarmerie na kupata sare katika uwanja wa ugenini na kuwafanya wawe na points ambazo zinawafanya wanaongoza kwenye kundi lao. Lakini la pili, ukiweka ushabiki pembeni, hapo tunazungumzia utaifa. Simba inawakilisha taifa letu, inapeperusha bendera ya nchi. Na kwa sababu hiyo nadhani Watanzania tuungane kwa pamoja kuiombea, kuitia nguvu. Tunafahamu kwa miaka minne mfululizo hivi kutokana na wao kufanya vizuri, imekuwa pia wakituongezea namba ya timu zinazoshiriki katika continental football, katika Federation na Champions League ya Afrika. Kwa hiyo ni binafsi nawatakia kila laheri, waamke wakiwa na afya njema kesho, wasifikirie kwamba wanaipigania Simba, wanapigania taifa, na nina imani kabisa mwalimu akiwa na kikosi ambacho kiko imara alichokichagua na wametrain wakaishi kwenye tactical discipline na game plan ambayo wamefanyia mazoezi, basi angalau wakipata sare ugenini itasaidia bado. Lakini kama ilivyo ada ya Simba na kama ilivyo kawaida yao, kule ugenini tushakuzoea sana. Wamesafiri mabara karibu matatu mpaka kucheza hiyo mechi. Bara la Afrika, wakaenda Uturuki kidogo pale Ulaya na kurudi tena Afrika. Wakati wengine wameenda hapo Kilosa, sijui nasikia gari ikaharibika. Sasa hizi changamoto tunawaambia na wao pia tukiwapa mbeleko mwakani wasitie tena aibu taifa.
Yanga wao wanaamini kwamba wanaendelea kufanya vizuri kwenye ligi na nyinyi mnaweza mkawa mna hati hati kidogo.
Sasa mimi naongelea habari ya Simba, timu kubwa Afrika. Mambo ya timu ndogo za Tanzania sina nafasi ya kuzungumzia.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao kuna wengine ambao wana wasiwasi timu yao kesho inaweza isifanye vizuri?
Wasiwasi ndio maarifa. Wasiwasi ndio maarifa, na natamani hata mwalimu pia awe na wasiwasi ili timu iandaliwe katika sura ya wasiwasi. Tunacheza mpira katika karne ambayo wakati fulani hivi vipaji havi apply sana. Mnaofuatilia mpira mtaona mpira wa zamani za kina Celestin Sikinde Mbunga, vipaji vilikuwa vinatawala zaidi kuliko mbinu za mwalimu za kupata ushindi. Siku hizi unaona ni game plan inayo determine matokeo. Unaweza kaangalia baadhi ya mechi kwenye ligi yetu kwa mfano, na kiwango cha ligi ambayo imepanda, Rais Karia anampongeza sana. Unakuta mara zingine timu ina possession 80%, 75%, afu inapoteza mechi. Kwa hiyo mpira umehama kutoka kwenye vipaji na fighting spirit imeenda kwenye usahihi wa mbinu kwa mechi mahususi. Yaani nacheza na nani? Unacheza na Simba yenye uwezo wa possession wa kiwango hicho na forward kali kwa kiwango hicho. Game plan inakuja kwenye kuwa pengine offensive, kuwa na watu wengi nyuma ya mpira, kupaki basi kama wanaofanya Yanga, basi inakuwa na nini? Inakuwa nafuu kidogo.
Tumalize kabisa ila Simba. Ungekuwa mwalimu wa Simba, kesho ungeingia na mbinu gani? Ungekuja na ungeenda na kudefense au ungeenda na wewe unashambulia moja kwa moja?
Ningekuwa offensive, ningeruhusu wachezee mpira wao. Niwaheshimu kwanza wachezee mpira wao, lakini niwe na backline ambayo ni solid, alafu tucheze kwenye final third muda mwingi sisi, alafu tuwashambulie kwa kustukiza, alafu tukiwa contain katika dakika 20 za kwanza tuna open up mchezo and then anything is possible, kwa sababu wataingia wao na nguvu nyingi wakisema tuko nyumbani. Nasikia wameruhusiwa kuingia na mashabiki wao, RS Berkane wataingia na mashabiki wao, kwa hiyo watakuwa pia na mshabiki wa 12 na kutakuwa na makelele mengi uwanjani. Kwa hiyo tukiingia kwa kufunguka sana, na nafikiri bado hatujakuwa na beki ambayo inacheza kwa kushirikiana sana, Simba wanakuwa na makosa mengi sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu atangulie kuwa offensive zaidi kuliko kwenda kucheza open.
Usisahau kusubscribe channel yetu.